Yes bana, karibu sana kwenye dropbars ya VOT Media. Bana, tukutana tena siku nyingine, tupo na mwanetu Gamba Junior all the way from Nyamanoro, Rock City Mwanza, lakini pia tupo na mwanetu Nzumbi MC wapiga panapouma ndani ya mjengo hapa, tuna discuss mambo fulani hivi kwa ajili ya hip hop ama ni aje, lakini pia michano kama kawaida lazima itahusika. By the way, much respect ziende kwa VOT Studio kwa sababu wanatupatia nguvu ya kuwepo hapa, lakini pia big shout out kwa Mama Sabrina Fashion toka pande fulani hivi za Rock City Mwanza town kabisa, katikati ya mji. Tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza hip hop and this is how we do man. Tupo na Gamba Junior, mambo ni aje?
Yo, kama kawa full.
Kama kawa mzee, karibu sana.
Kama kawa, asante, shukran sana baba.
Yes bana Gamba, tumekuwa tukiwasiliana tuko njia ya simu. Yeah, ni vizuri sana tumeonana siku ya leo, kitu fulani hivi cha Kinyamwezi, just for the culture, iko tu sawa.
Ndio. Yeah.
Game ya muziki ya Gamba, au sio?
Mm. Mm.
Najua imejaa safari ndefu sana, movement imeanza kitambo sana, lakini katika movement ambayo ulikuwa unaifanya kuna watu ambao ulikutana nao wakakutia nguvu kwa namna moja ama nyingine, ukaendelea zaidi kukifanya hicho ambacho unakifanya.
Ndio. Ndio. Yeah, of course. Ndio.
Imekaaje hiyo?
Hiyo ni nadhani ni kutokana na kile ambacho unakifanya, alafu watu wanaona kabisa una deserve kuwa mtu fulani kwenye jamii yako. Kwa hiyo wanaokukubali lazima watakuunga mkono kwenye mapito yote unayoyapitia.
Oje. Naamini kabisa katika hicho ambacho unakifanya kuna watu umekutana nao wakakupa neno alafu likazidi kukuinsist kuendelea kufanya zaidi. Ni kina nani hao mwanangu?
Ndio, watu kibao, Mike T Mnyalu, J Mo Famous, Adam Shule Kongwe, Nash MC, Stilio Singa Singa, nani mwingine hapo?
Oje. Okay? Oje.
Pia mwanangu sasa hivi marehemu Sacho RIP Sacho, nani mwingine, watu kibao.
Oje. Labda tuanze kwa legend, kwa mfano mtu kama Mike T pamoja na J Mo.
Ndio.
Nini hasa ambacho mliweza kudiscuss? Tuanze na Mike T.
Mike T Mnyalu ilikuwa ni kwenye Instagram yangu, huwa mara nyingi unapitia pitia nini mtandao, unajaribu kutuma tuma link labda watu wasikilize unachokifanya.
Yeah. Oje.
So kuna siku nimemtumia ujumbe, aliuona, akaja akanicheki baadaye, akaniambia nitapitia, nimeona link hapa mdogo wangu, nikitulia nitasikiliza unachokifanya.
Oje.
Kwa hiyo katika kusikiliza, kwa sababu yeye alishafanya zamani game, anaijua muda kabla yetu hata sisi. Kwa hiyo akaona nina kitu ambacho ni cha tofauti cha kwangu mimi. Kwa hiyo akaniambia tu wewe endelea kufanya, usiache dogo. Maana ukiacha itakuwa hata ndoto yako mwenyewe unaikatili. Utakuwa ujitendee haki wewe mwenyewe. Kwa hiyo mimi naona unapozidi kufanya utazidi kuwa bora. Kwa hiyo usiache unachokifanya. Endelea kukaza nini, ipo siku utafika sehemu ambayo mimi mwenyewe nitakukumbusha kwamba unakumbuka siku fulani tuliongea kitu fulani, hapa ndo unapotakiwa kuwa.
Oje.
Kwa hiyo vitu kama hivyo vilikuwa vinanipa morali sana ya kuendelea kufanya na kuamini kwamba ipo siku mitaa yote itaelewa nini tunafanya huku mtaa na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo ni kauli ambazo zinajenga, ni sio za kuvunja moyo kutoka kwa watu waliotangulia nyuma.
Yeah. Bila shaka ni wote ambao umekutana nao walikuwa wakikutakia heri na kukusisitiza kama hivyo, si ndio?
Ndio.
Lakini pia story yako na Fedwa imekaaje, marehemu Fedwa pia?
Fredwa, nakumbuka mimi nimeanza kufanya, mimi nimeenda redio sina hata wimbo.
Yeah. Yeah. Oje.
Najua tu ku freestyle mtaani mtaani zile nini. Hasa kwenye moja na mbili nikakutana na blaza mmoja anaitwa Esdem the Rocker.
Yeah. Oje.
Alipenda ninachokifanya. Akasema dogo, unaweza kufanya freestyle, nimeona una kitu kikubwa.
Oje.
So una wimbo usharekodi? Nikamwambia mimi sijawahi fanya wimbo, hata booth sijawahi ingia, ila na confidence tu ya kuchana hivi.
Yeah.
Akaniambia na kipindi mimi pale cha radio itabidi uje, watakuwepo watu kibao hapo, kuna Cardigo, sijui atakuwepo Roland Mochera, Zereti RIP Mochera pia ya.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nilivyoenda nikafanya, wa kumbe kunajua watu wanasikiliza pia, wako pale pale ofisini, ila walipenda ninachokifanya.
Oje.
Wakati natoka sasa narudi nyumbani getini hapo, nakutana na Fredwa mbavu huyo blaza, anko vipi?
Yeah.
Nimesikiliza, I say noma, uko vizuri, wewe ndo Gamba? Ndo mimi. Mimi nikajua bonge la mtu limeenda hewani kwanza limepasuka, yani nimesikia mistari mdogo wangu, uko vizuri.
Yeah.
Msiache kufanya, nyie fanyeni, yani ukikatia tamaa kipaji chako unakuwa kama unajidhulumu mwenyewe, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo ni kauli fulani za kujenga ambazo wengine wameshatangulia mbele ya haki, kama huyo blaza pia ni watu ambao walikuwa kwa namna moja au nyingine effect zao zimechangia sisi mimi kufika hapa nilipo.
Oh yeah.
Kwa Kwa hiyo ni njia ambazo nimepita. Changamoto za kukata tamaa zipo, watu wanakukatisha tamaa, ila unapopewa morali na mtu ambaye ameshaona vitu vingi kwenye game, inakuwa inakupa nguvu.
Yeah.
Kama huyu blaza mwenyewe ameaminia, afu yeye mwenyewe mimi namkubaliki, aisee safi. Kwa hiyo inakujenga, unaona da kweli tuendelee kufanya yeah.
Oh yeah, hiyo imekaa sawa mwanangu, kwenye upande wa motivation iko hivyo, lakini pia Gamba, wewe unafanya vitu vingi, ni mchezaji wa mpira pia. Na
Soka nilikuwa nacheza zamani, miaka 10 nyuma nimecheza sana soka.
yeah. Yeah.
Ni kitu ambacho nimekuwa mtaani watu wakikifanya. Kwa hiyo yani ni kama tuseme kama Nyamanoro, mimi naiona kama Brazil kwenye upande wa soka pia.
Oh yeah.
Sio Nyamanoro actually, utaninukuu vibaya, tuseme Mwanza kiujumla.
Yeah.
Ni kama Brazil, yani watu wanacheza sana soka. Kwa hiyo ni mchezo ambao vijana wengi wameucheza huko ni maisha huko, wengine sasa hivi ndo soka imekuwa ni ajira kwao. Watu kama kina Pius Buswita hapo unaoongelea, Dickson Ambundo na watu kama kina Hassan Poti Kibailo, Kevin Kigili, sijui wakina Selemani Ibrahimu Boban.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni washikaji ambao tumekuwa tukikutana viwanjani huko miaka ya nyuma.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi nikajikuta tu nimeswitch niko upande wa pili. Kwa hiyo sio mbaya, riziki zinaendelea kuendelezwa kama kawaida nini. Ni kitu ambacho soka nisema bado ni sehemu ya maisha yangu, ni mazoezi pia. Japokuwa hatuchezi soka la kushindana, ila ukipata muda una join na madogo kitaa, unajaribu kuweka afya sawa.
Sawa.
Kwa hiyo imebaki tu kama sehemu ya kuweka afya sawa, so sio soka la kushindana tena.
Sawa. Lakini pia Igogo Vinu kuvunjika kwake kile kilinge pale kona ya Bwiru kina athari yoyote negatively kwenye game yako ya muziki ambayo unaofanya?
Ndio. Mimi Gogo Vinu naweza nikasema achilia mbali kuvunjika tu.
Yeah.
Hata kama ingekuwepo mpaka sasa hivi bado mchango wake ni mkubwa kwenye game yangu. Kwa sababu ndo sehemu ambayo mimi niliweza kuonekana pale.
Oh yeah.
Watu wakaona ninachokifanya na wakatoa support kwa namna moja au nyingine, na njoo njia ilianzia hapo. Kwa hiyo hata ilipokuja kuto kufanyika kwake haimaanishi kwamba eti mimi ndo nishindwe kufanya harakati zangu. Wale walichokuwa wanakifanya walijaribu kututengenezea njia sisi kwa namna walivyoweza wao kwa jitihada zao, na waheshimu sana wakina Michael Power, Faza P.
Yeah.
Watu kibao walishiriki kwenye huo mchongo. Simon Nene pia ni moja kati ya mablaza ambao walikuwa wanaona tunachokifanya mtaani, wakajaribu kutengeneza foundation hiyo ikaenda viral.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo imetutengenezea njia watu wengi. Koyo pia alianzia pale. Koyo MC ya watu kibao wamepita pale. Wengine kwa sasa hawafanyi mziki, labda wanafanya shughuli nyingine, ila sisi bado tumebakia kuwa sehemu ya, yani rap imebaki kuwa sehemu ya maisha yetu.
Yeah. Yeah.
Una switch huku la baadaye unarudi tena unaendelea kufanya. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Gogo Vinu ni kitu ambacho kimenitengeneza mimi, nimetokea pale.
Oh yeah. Lakini pia tunaona Gamba Junior anafanya movement hadi nje ya Tanzania, au sio?
Ndio.
Kwa mfano una connection na Doorknockers, au sio? Kutoka Kenya pale, lakini pia kuna yule brother kutoka yuko nchi gani yule?
Doorknockers, yeah. Na nimemsemea Dav East.
Yeah, Davis.
Yule jamaa ni rapper Marekani, rapper mkubwa sana.
Oh yeah. Yeah, lakini wote hao wana communicate nao still upo hapa hapa Mwanza.
Ndio, ndio.
Umeona? Inawezekanaje hiyo? Labda kuna mchizi sasa unajua kama getoni hapa hapa Mwanza, afa amini kama anaweza kafanya movement, afa kaa tu hapa hapa Rock City, afa kaumiza tu ile mbaya.
Hiyo inakuja kwa sababu mimi tukifuatilia kifo cha The Great Nipsey Hussle.
Yeah. Yeah. Oh yeah.
Unajua Nipsey baada ya kufariki ndo watu wengi tukamjua. Tukaanza kufuatilia huyu jamaa ni nani, mbona kaenda viral sana, ameuawa nini, kapigwa risasi.
Oh yeah.
Nikaja kugundua kumbe jamaa aliweza kufanya movement akiwa pale pale Los Angeles na dunia nzima ikamtambua.
Oh yeah.
Sema kurecognize vitu ndo hivyo, mpaka mtu akija kupotea duniani ndo mtaona umuhimu wake.
Oh yeah.
Nikaona kumbe inawezekana, jamaa tu yuko zake Los Angeles huko California wapi, amekichafua dunia imemjua. Kwa hiyo mimi hiyo ni kama tu ni njia pia ya kunifanya niendelee kufanya nikiwa hapa hapa.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni na pia mitandao ya kijamii pia inasaidia hii, tunaitumia vizuri. Unatengeneza content zako unaweka kule, watu wanasikiliza, wenye kuona wanaona, wenye kukuunga mkono watakuunga mkono, wanaokukosoa pia hao wapo pia, watakuja watakujaribu kukuvunja moyo, ila wewe unatakiwa usimamie kwenye njia ambayo unaiamini. Kwa hiyo mimi nikaamini kumbe nikiwa hapa hapa Mwanza kwanza naweza nikajitengeneza mimi nikawa nani.
Oh yeah.
Kwa sababu inachekesha, Mimi niko Mwanza nafanya rap alafu nikienda tu Misungwi sijulikani, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa unasema da, so jamaa si anafanya rap alafu yuko Mwanza, mbona Misungwi hawamjui? Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza kwanza nyumbani hapa, watu watujue kwanza sisi tunafanya kitu gani.
Yeah.
Tukishajulikana hapa nyumbani, huko kwingine habari zitafika tu.
Kwa hiyo kumbe hakuna haja yoyote ya kukimbilia kimbilia mikoa mingine labda Dar es Salaam wapi. Movement inaweza kufanyika hapa afu mambo yakawa fresh.
Huko. Ya, inawezekana ikafanyika hapa hapa na mambo yakawa fresh. Dar es Salaam unaweza ukaenda labda umepata event kule labda au umepata interviews kama hivi.
Media tour. Yeah. Yaani kama wao tu wanavyokujaga.
Ehe, inawezekana ukaenda
Yeah. Faida zake ni zipi sasa?
za
Za kubaki Mwanza alafu kaendeleza movement hapa hapa.
nice kama unatengeneza tu ni kama legacy pia na heshima kubwa kwenye game yako, kwa sababu huwezi kusema unawakilisha nyumbani kwenu alafu nyumbani kwenu penyewe hawakujui.
Tutoe madini mwanangu. Yeah. Yeah.
Sijui unanielewa?
Yeah.
Lazima uanzie kwanza kuwakilisha nyumbani, alafu ukienda huko kwingine, hata kama hautokuwa nyumbani, watu watasema huyu jamaa origin yake ni sehemu fulani, anatokea pale.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naona ni kama tu lazima tujitafute kwanza, tutengeneze kwanza basement nzuri, hata kama tukitoka kwenda sehemu nyingine watu wanajua huyu jamaa anatokea sehemu fulani.
Na usio. Oh yeah, bana, huo ni kwa mujibu wa kwake Gamba Junior kuhusiana na kustick pale pale ulipo alafu unaendeleza movement, mambo yanakuwa.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta.
Kwa mawasiliano.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.